Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Dada wa taifa Mange Kimambi amejikuta anampa za uso kinoma noma Nandy pamoja na Irene Uwoya kwa kubeba pochi feki. Yes, ni pochi feki ndizo zimewaponza na Mange amekuwa akifanya hivi kwa mastaa mbalimbali. Kuna Diamond Platnumz amembasti mara kwa mara, lakini pia kuna Zari the Boss Lady, na leo imefikwa zamu ya Nandy. Amekereka sana na pochi hiyo ya pinki ambayo kaibeba Nandy, lakini pia akamtaja Irene Uwoya na tabia ya kubeba mapochi feki na ishu kama hizo. Amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare picha ya bibie The African Princess maarufu zaidi kwa jina la Nandy. Na picha yenyewe ni hiyo hapo ambayo unaitizama mwenyewe. Nandy kaona amenoga kinoma noma, lakini kwa Mange imekuwa ni disappointment. Na baada ya kuishare ameweza kuiambatanisha na caption pana na ndefu akisema, mi naona kama masta wetu mnajidhalilisha na kujiharibia sana brand kwa kubeba haya mafamba. Sasa pochi feki anaziita mafamba. Anaendelea pia kusema akisema wajaribu kuprotect brandi zao. Hii begi hakuna ya pinki yake kwenye hizo original, wenyewe walitengeneza kwa rangi moja tu, only black. Sasa imagine yeye Nandy ana ya pinki wakati watengenezaji wana za black tu. Lakini pia akaendelea kusema aisee wangebeba tu begi za Zara au Ado etc. Wataonekana very classy. Haki watu hawajui tu kuwa ukibeba bag ya kawaida nzuri unaonekana class kuliko ukibeba mafamba. Na kama ni lazima kubeba bag ya designer na huwezi kuafford, basi angalau hakikisha ni rangi hiyo hiyo ya bag ya designer hata kama ni fake. Usitustue haraka, angalau mtu apate shida kuzoom bag ndo ajue umebeba famba. Star mwingine mkubwa anayependa kubeba mafamba ni Irene Uwoya. Bwana Nandy, you are too big for this. Wewe japokuwa ni mpale, lakini jitahidi kufanya lililo jema kwako wewe. Ndicho alichokiandika Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anampa za uso bibie Nandy kwa kubeba pochi feki na kudai kwamba hiyo tabia hata Irene Uwoya anayo sana licha ya kujiita star mwenye pesa mingi mno. Of course, baada ya yeye kusema hicho alichokisema, nimeona komenti nyingi sana, nasoma baadhi tu, lakini pia wewe nakupa fursa ya kutoa ya kwako. Fanya hivyo kwenye comment section, nitapita kusikia. Kuna huyu amesema kwamba utoe milioni 12 ukanunue kibegi. Da, labda kama sio Mtanzania. Hakuna mbongo anaweza kutoa milioni 12 kununua kibegi, hayupo nawaambia. Watu hawaamini kama kuna watu wanajispoili kwa namna hiyo. Of course kunasema yani mimi wacha tu nibebe my Kate Spade MK mpaka nipate hela ya kununua hizo begi, lakini abadan siwezi kubeba begi feki. Mastaa wa bongo wengi wao wanazibeba sana. Hizo ni baadhi tu ya komenti chache katika nyingi ambazo zipo negative nimezisoma, lakini pia naomba niishie hapo kwa sababu ya ufinyu wa muda. Tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment tafadhali, pia share ili na wengine waje kujumuika na sisi hapa kwa pamoja tuyajue mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema na kwa heri.